Upande wa pili studioni hapo unaona kikosi kizima kimeketi huko. Rashid ashafika, mama ashafika, Abdalla Mambo ashafika. Mambo sijui kama nikikuita Mambo utaitika salama ama utajua nimekuita, maanake hili jina wala linanitatiza siku zote. Lakini kabla hapo, Rashid, habari za asubuhi?
Mimi nashukuru Kamche, niko chonjo saizi tu usingizi ndo umeanza kunisumbua. Unajua jana naona mawaziri wapya waliapishwa, sasa kuna ile handing over na mimi nami ninapewa wizara nyingine ule upande mwingine, sasa ni ile wizara ya kuamka. Sasa we hii wiki rafiki yangu acha tu. Lakini nashukuru alhamdulillah, yote ni kazi, sio?
Ni kazi, na naona munkalia viti vipi hapo, yani kwendaje kwendaje siku hizi?
Si kuna baraza jipya la mawaziri?
Aha.
Serikali ni mpya bana. Ala.
Mambo mapya.
Aha. Sasa ni mambo ya baraza jipya hili la waziri.
Ehe. Tunataka utamaduni, hatutaki vizungu vizungu saa yote tu. Tunkauka tu. Hivi.
Mama shikamoo, naona unjimwaya mwaya vizuri kweli kwenye hicho kiti. Yaani naona kambe ilikuwa usubiri tu.
Tena nasikia raha mwenyewe. Mambo akichacha akienda kona kona kibao cha uso. Mwamkondo akienda kondo kona namshika shikio.
Amshika
Wewe tu nitakuwa nikikupia kwa hapa.
Wewe nimewekwa mbali, nashukuru sana pia producer, asante sana kwa kuniweka mbali na mama lake, nadhani ningekula vichapo kama vyote. Abdalla Mambo, za masiku Ijumaa iliyopita hukuwepo, sijui nikuulize za wapi?
Aha, nilikuwa na shughuli kiasi cha haja, lakini leo hii nashukuru Mwenyezi Mungu nimepatikana. Nipo nimejaajaa mthili ya dhambi. Naam.
Rashid. Hai. Ulilala ukaota ama usiku umekuwa tu sambamba?
Sinasikia tuenda break wewe.
Okay. Haya, sawa sawa. Haya. Naambiwa twende break hata hivi, pole. Sawa. Tuchukue mapumziko mafupi mtazamaji, lakini atakuja kutuambia wajua kwa sababu gani nimeuliza? Umeniambia asubuhi kuna ndoto moja umeota na ungependa kutueleza. Sasa sijui kama saa hizi ushaanza kuona haya ama nini, lakini lazima tuisikie.
Yaani kama kuna watu ni washari hii dunia wanipendi ni Chozi na Kamche. Sijui ndio wafanya.
Sasa shida ni mdomo wako hujui kufunga. Funga mdomo. Kama unataka tusijue mambo yako funga mdomo. Wewe hapanga paruka paruka huko, alafu baadaye wasema wachokozi. Utatuambia mtazamaji, mapumziko mafupi lakini usiende mbali.
Na mtazamaji mahali popote ulipo, ikiwa ni saa 1 na dakika 10 saa za Afrika Mashariki, bila kupoteza nukta sekunde wala dakika, karibu sana kwenye mduara wa Maliwaza. Ni sehemu ambayo mtazamaji huwa tunaangazia masuala ya kijamii na ni masuala ambayo yanakugonga wewe unayotutizama na sisi ambao tunazungumza. In fact sisi tunaozungumza ndio yatugonga zaidi mtazamaji, na naona leo kuna Mambo, kuna Kamche, kuna Mali na Waza.
Halo.
Halo ya kudzacha. Na mtazamaji, swala ambalo tunataka kulizungumzia asubuhi ya leo, mtakubaliana na mimi wenzangu kwamba ndoa nyingi sana zimeharibika kwa sababu ya makosa yetu sisi maharusi na mabiharusi. Lakini utapata kwamba katika karne ya kileo ama maisha ya kileo, wengi ambao wanaharibu hizi ndoa ni mamangu, ni babangu, ni mjomba, ni nani. Na ndiposa asubuhi ya leo mtazamaji, tunataka kuangalia, je, mzazi ni wapi ambaye anafaa kuingilia ndoa, anafaa kujihusisha na ndoa ya wanawe, mipaka yake ni ipi? At what point huyu mzazi anafaa ingilie ndoa ya Kamche na Mambo? Maana Kamche mimi huwa hanipendi. Labda tukianza naye yeye mwenyewe, wewe unipendi lakini mimi nakupenda. Kamche, ni wakati gani ambapo mzazi anafaa ingilie maswala ya ndoa? Je, ni wakati kabla ya ndoa, baada ya ndoa, ama ni wakati gani? Kwa sababu wanaingia ndani ya ndoa za watoto wao mpaka wanazivuruga Kamche.
Alafu kisha unaona ninawekwa karibu na ua, yani mmesema nichanue niwe kama waridi. Nashukuru sana.
Mimi niko karibu na ua hili hapa.
Wewe utachanua vipi? Wewe mwanamume wachanua waridi vipi? Hebu mama mwambie. Aone vile naweka kwanza ua langu shalang'ara vizuri sana. Kisha mkubwa kushinda lako Mwamkondo. Hebu wewe jituze. Sasa wanaambia nini Mwamkondo? Ati wakati gani mzazi anafaa ingilie ndoa? Asiingilie kabisa.
Huko kando.
Na ikikosa baraka hiyo ndoa, maana ndoa nayo piti bila baraka za mzazi.
Pale sasa ndoa huwa bado haijaingia. Yaani sisi tukishaoana ndo twasema ni ndoa, si ndio? Haya mengine haya huwa kujuana, huwa mahusiano tu. Sasa mimi nitapeleka kwa mama, kwa baba, wajuane. Wakishajuana, akishakubali kwamba mtoto wako ama naruhusu mchukue mwanangu muoe, sasa inakuwa ndoa. Tukifanya harusi inakuwa ndoa, si ndio? Sasa kutoka pale asingilia, yani yeye aiache ilivyo, tupeleke wenyewe juu chini, tupande tukishuka mpaka tuchoke.
Na mkikwazana mahali,
Tuyasuluhishe sisi wenyewe, manake hajui tumekosaniana na wapi, tutayasuluhisha sisi wenyewe.
mkishindwa kusuluhisha,
Tukishindwa kusuluhisha ndoa inkwisha. Manake kama sisi wenyewe tulishindwa kusuluhisha, tutakwenda suluhishwa na nani? Wewe mwenyewe maji ushindwa kuyaogelea, nanda kwenda kufanya uogelee?
we. Kwa hiyo mzazi akae tu alime kule.
Yeye akishamaliza, akishaposwa, akishanipa baraka zake, nikishaolewa, yeye mambo yake yashakwisha.
We.
Yeye anaangalia kama nitakuwa mgonjwa ndo anijulie hali. Kama nitakuwa pia ninazaa yaweza kuja akaja akalea mjukuu,
Daktari.
Aha.
wasikia? Akaja akanisaidia kuosha mjukuu, akaniletea supu ya bone marrow nkanywa.
Akakuletea supu ya bone marrow. Ehe.
Ehe. Lakini mimi na mme wangu na mimi naenda ndani ya nyumbani kwangu, kisha akija kwangu yeye afuate ile nilomleta.
We.
Kama ni kushughulikia mjukuu, kama ni kunijulia tu mimi hali, lakini asione mume wangu ameingia saa 6 za usiku, akaanza mume wako mbona ameingia saa 6 za usiku? Alikuhusu mama, ujue fanya biashara gani?
We. We. Mambo. Mambo.
Onekana mbona hapa yuko hivi?
Mambo. Haya mambo hayo.
Kizazi cha leo, kizazi cha leo.
Mambo hayo.
Basi mimi naweza kusema kwamba huyu dadangu hapa ni kizazi kipya, anadunda cha leo. Sababu wajua, kwa kusema kweli, wazazi nitasema kwamba ni mara mbili katika hali mambo ya ndoa. Kuna ndio wanafaa kuhusishwa katika masuala ya uhusiano na ndoa, na kuna la hawafai. Nikisema hivi bwana mjomba, mimi nakwambia ya kwamba wazazi ndio wanapatia baraka, iwe ni uhusiano ama ni ndoa. Maanake utakuja kupata kwamba hapo awali kabla nioe ama uoe, kuna mtu anaitwa mshenga.
Kweli.
Huyu mshenga kazi yake haswa ni atakushirikisha katika mahali ambapo waenda kuoa. Maanake yeye ako na kufahimiana vyema sana na ule msichana mahali anatoka.
Kufahamiana.
Kama ni kwao ni wachawi, anajua kwamba basi ule usioe kule, wale ni wachawi. Na ikiwa basi wewe pia ni mchawi, anajua kwamba wachawi wanapatana wawili, basi pale ni kuzuri mshenga. Lakini sasa kama vile huyu binti ninavyomuona, yeye ni kizazi cha kisasa, yeye mambo ya mshenga la, mambo ya wazazi kuingia katika ndoa kuangalia imekuwa vipi la,
Ehe.
Weka kwako.
ile hali ajui ya kwamba wazazi wanaleta baraka. Kwa mfano, wewe ikiwa haujaolewa, ni jukumu ya mzazi kuja kukuambia kwamba binti yangu, naitakana kwa utapokuwa mkubwa ushabalehe, itakuwa hivi na hivi na hivi.
Sawa hapo mambo.
Yani anamwelekeza njia.
Mambo sawa hapo, anielekeze.
Na wakati ushaolewa, basi yeye nafaa akae nyuma, angalie binti yangu nilimfunza vipi.
Ehe, angalie basi, ashasema akae nyuma aangalie.
Waona nyuma. Lakini kama kuna kitu nateleza, maanake unajua mzee hata kama japo ni mfupi, akikaa chini anaona mbali kuliko wewe ukisimama. Anakuja na kwambia binti yangu hufai uingie.
Yaani hata kama mimi ni mfupi lakini unibidi uniandike hapa hapa, yani hadharani. Ujulikane hata nikisimama sioni mbali, haidhuru.
Kwa hiyo tunawahitaji wazazi katika ndoa wazidi kutushauri. Manake hao walishaona, wanajua unakoenda. Hata kuongea kwako peke yake. Kwa nini wazazi wa zamani wakati ambapo umeleta mchumba nyumbani wanasema huyu hatuoni. Kwa nini?
Afai.
Waliona, wameona mbali. Lakini kama ni mtoto wenyewe anaweza kukaa na wewe akulishe vizuri, anasema kwamba huyu atakuwa kutembea kwake, huyu anamiliki boma, huyu hata kwa kupika kwake, angalia, hajaambiwa kwamba leta hii fanya hivi. Lakini wa kisasa tena anakaa pale sebuleni, yeye anachukua, mnaita vipi ile ya hizo bana.
Nail file. Lakini mama wa zamani atajuaje kijana wa saizi tabia zake kwamba ni mbaya?
Nyumbani.
Manake mama wa zamani atakuwa analinganisha kizazi chao cha nyuma, tabia za nyuma. Tuachane na hizi tabia zenye zajulikana waziwazi kwamba huyu ni mlevi ama huyu ni mwizi. Lakini vile wanavyosema kwamba atamjua huyu mwanamume ni mbaya kwako, akwambia mwanangu we hapa usiingie.
Atajuaje kwa tabia tu zenye za siku hizi zenye sisi wenyewe hata tuzionyeshi nje hadharani? Wafanya kunichukua kinigizana na nyumba wasema oh, kumbe Kamche alikuwa hivi.
Hebu shikilieni hapo hapo. Unajua nyinyi wazazi wa kileo na sijui kama nyinyi wenyewe wazazi, mimi ni mzazi. Wacha tusikie sasa mzazi mkuu mwenyewe. Mama, kabla turudi kwenye World Cup ya mambo na Kamche, maana wale Waarabu wa Pemba wajuana kwa vilemba.
Kwa vile
Nashangaa leo akatana mafupa. Hebu tuende kazi mama.
kwanza Kamche, kusema mama ukishazaje kulea, tema hayo mate,
Ah, wewe mimi aje anisaidie.
tema hayo mate. Mzazi wako si maid wako, anaishi kwa nini wewe unamuhitaji saa matatizo yako?
Si maid, mama nkuja nisaidia tu.
Alikulea aje kulea mjukuu na umwekee mpaka ngoja na akufundishe na umesema vizuri.
Kwani kuna shida gani mama kusaidia? Na anifundishe kulea watoto.
Kwa hivyo uepukani na mama. Wewe saa hizi Kamche ulipo, hata ukienda kupata huyo mtoto, nduru ya kwanza utaita hata Mungu, tasema mama, mama njoo, mama nafa, mama saa ya starehe kwako unaweka kikombe juu ya meza, anywa chai nzito, ndio mama ekewe nini ukuta hapo, unateleza. Tena nikwambie kizazi chenu cha sasa mmepotea, kwa sababu nyi wenyewe ukisema umemwambia mambo hapa na jambo nataka tulifuatilie sana, ati mama atanizuiaje, atajuaje huu mume haja kunioa sasa kama ana tabia nzuri na wao wamezoea tabia za zamani. Nyinyi wenyewe peupe mmejionyesha tabia zenu. Unangoja huu mama ende wapi kuuliza tabia nzuri? Nyinyi wenyewe waja kuposa unsonga nywele, bwana nsonga nywele.
Kwani shida gani akisonga nywele tayari ashamfanya yeye ni mkora?
Sasa hapo sasa si mkora, tabia na malezi yetu, utamaduni wetu na sisi tulivyo Waafrika. Nyinyi mumeiba tu kwa wale weupe, wale hawajali. Hata ukimwambia tembea uchi barabarani kwa sawa, lakini sisi waambiwa funika uchi, ufunue siku ya kuzaa, wanaharamu wapite kama hivyo.
Mwanaharamu apite.
Kwa hivyo Kamche, hili ni jambo muhimu sana, na kizazi cha sasa kama vile Rashid amesema, ndoa nyingi zinakosa radhi, ndoa nyingi zimekosa mwelekeo, ndoa nyingi zimekosa mafunzo. Kama wewe ukiingia kwako unamwambia mamako tulia, siku ukisikia na shida aje, utakosolewa na nani? Utafichiwa siri zako na nani? Utaangaliliwa mtoto wako na nani? Mtoto ataka saa ile ukishazaa mamako yuko pale, akukandie mtoto, amnyoshe viungo, akutengeze mtoto awe na kichwa cha raundi kizuri kama cha Mwamkondo, akionekana onekana mtoto.
Hiyo ni sawa kama changu. Na changu. Kwani mama changu hakiko round?
We kichwa ngumu kwanza we mwenyewe.
Yeye mwenyewe wasaidiwa na wigi tu. Leo ninampata.
Idi, ngoja.
Mama ya kupatano. Lakini mama ujue Mwamkondo anasema nini?
Ngoja, ngoja Kamche, mama hakukandie mtoto.
Ehe.
Nyinyi watoto wa sasa mwharibu watoto wenyewe. Mara waza mtoto sasa ni polio, hakuna polio. Ni kwa sababu hakupata malezi ya mzazi ya kumwonesha mtoto wangu, huu ni mtoto wako wa kwanza, ngoja nikueleze desturi na mila ya watoto vile hufuatiliwa. Mtoto atakaa kandwe, mtoto atakaa afanywe masaji kama vile wewe mwenyewe ukienda kufanyiwa masaji. Yaanza kwa mtoto, ndio mtoto anakuwa mtoto mzuri. Akiwa mtoto wa kike atengezwe viungo vyake vyote, anavyokuwa akivaa nguo imemkaa. Unaona, sio ateremka. Mtoto wa kiume akandwe, akifunga suruali mshipi imekaa, sio kiuno kiko magotini, kwa sababu umemwekea mama ukuta. Tena mama anapokutembelea, ndio si lazima mama aje kila siku. We mwenyewe weza juu unamhitaji mamako, unamleta karibu na moyo wako, unakaa chini na mume wako, unamwambia wacha mama ajage mara moja kwa mwezi, wakati mmoja. Akija pale atakusaidia, utaandaa. Labda vile wewe waandaa, sivyo ni kizungu nyinyi mmechukulia, mwaekea watu uma nini. Sisi kina mama wengine tushazoea kula kwa mkono. Kwa hivyo unapokuja ukifanya vitu kama vile, mama atajua kuna mzazi mwenzangu, huu ni mtoto wangu wa kike, nimsaidie afunze. Mutaweka vijiko nini, mwanze kula na uma na nini. Haya, mama ashakuja mwenyewe, yuatoka ushago, amekuja pale, umemwekea uma nini nini, haelewi. Sasa ukimwekea mama ya mume wako, ataona umemdharau, atatoka pale pia aende akakwambia, akakuseme Mtoto ule sijui amefunzwa adabu gani. Sasa wewe pia unamtukanisha mamako, kwa sababu yeye hata kulaumu wewe, atamlaumu mamako. Hakumfundisha maandalizi ya juu ya meza, hajamfundisha mama akija na ekewa namna gani. Wamama wa nyumbani ndio nyinyi kuleni na hizo uma, kuleni na visu nyinyi hiari yenu. Mama akija mwandalie vieke pembeni, asije akaona umemchukia. Si hatujui kula navyo, lakini mila na desturi yetu ndio tunaitumia.
Mama sasa
Unamwekea maji ya kuoshea mkono.
mimi namwekea yeye, namwekea visu, uma zote namwekea, alafu namwekea maji ya mkono. Yeye mwenyewe akijisikia mfika uzunguni ataka kula nao. Sasa tajaribu akate kati avunje arushe.
Sasa napo ndio starehe ya mama.
Ehe.
Anapo wewe ukimwona anahitaji ile, wewe utakuwa na ucheshi ule na furaha mpaka mume wako ajue nina mke mwenye roho nzuri. Ah, mama leo sijaribu kula na kisu, akiangusha ambia mama hivyo hivyo, endelea mpaka ujue. Kwa hivyo huyu mama wewe ukimwekea ukuta, raha hiyo utaipata wapi?
Mama tumeulizwa mzazi mipaka yake ya kuingia kumhusisha katika ndoa yako.
Mimi kila leo Kamche nasema una timetable.
Wewe mama, mimi mtoto wako kwenye ndoa yangu waingiaje na wapi?
Ehe, kuna naingia hivi, kuna timetable Kamche, na kila kitu lazima tuweke juu ya meza ndio tuendelee. Nakupa mfano, unaona hii katiba yetu tusumbue ikatusumbua, manake haikuwekwa juu ya meza ikahusishwa wale wanatusimamia, wale tumewachagua wako mbele, na ihusishe ule anayekaa nyuma hana vile ataipata, utamjuza ajue inakwenda vipi. Unakaa na mume wako pale, unamwambia hebu tupange, wazazi wako kama wako reserve na wangu kama wako mjini. Sasa hao wamama tutawatembeleaje? Ama hao wamama tutakuwa tunawakutanisha vipi ndio ile mapenzi iwe na mvuto zaidi? Mnakaa chini wewe na mume wako, kama ni wa Mkondo, kama ni mambo, mnasema tufanye hivi, shule zikifungwa ama watoto wawe wako sawa, tutamwambia mzazi ule yuko mbali aje kwetu, kwa sababu yuko mbali. Unamwona aje, tukaa naye wiki moja pia pale akicheza cheza na wajukuu wake, yuwapatia maendeleo, na pia wataona wakija pale waanze kurukaruka kwenye viti, baba na nyanya atawakataza, atawaambia huo si mleleo mzuri, huo wa kizungu. Ama anakaa kuna watu wazima wazungumza, unakiona tu kitoto cha pita pita, nyinyi wenyu wako hivyo, ma nyinyi mwapiga story, hawataki story, give me the remote chacha, na watu wazima wazungumza. Ukiwa na mtu mzima pale atamuonesha, kuja baba, wataingia chumbani na mama. Watu wazima wakiwa, watoto huondoka bila kuambiwa ondokeni, wakaingia ndani ya vyumba vyao.
Malezi.
Malezi bora na mama bora, umesikia? Mnaingia chumbani, mtoto unamrekebisha. Ushaona nyumba ukienda hata mwenyewe unajua ina discipline mapema kabla hujaambiwa. Hodi, Mwamkondo ameingia, waona mtoto ananyanyuka polepole anakwenda ndani, maana pale hapamuhusu, si hao wenyu wakilewa.
Mama, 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 naomba kidogo tu mama, kabla tuweze kuendelea mbele, ndo tusijichanganye.
Sasa ndio nasema
Mimi kuna wakati ambapo naweza kwenda kwa babangu nikamwambia baba, mke wangu ana ABCD, lakini sijamwambia kwa ubaya,
Yes. Ehe, kwa kurekebisha.
kwa kurekebisha.
Ehe.
Baba naye badala atuite sote ama amuite mke wangu, wewe umemfanya nini Rashid? Hapo ni sawa kivipi?
Si sawa kihivi, manake wewe umekwenda kwa baba, kwa mfano vile umesema hakuna mama ama mama mama yuko, kama wamshtaki mke wako, ukimshtaki kwa baba, baba ana jukumu la kumshtakia naye mama wa nyumba na kukuambia tayarisha, mamako atakuja kuwatembelea.
Hata kama mama yuko.
Naye baba wakaa chini akamwambia pale, kijana amekuja, usiende tu kupiga mdomo kwa sababu ule si mtoto wako, ni wa mama mwingine kama wako, nenda suluhisha ndoa yao idumu. Kwa hivyo mama akitoka kule akifunga safari akija ni siku zake mbili. Hiyo uambiwa tena kabisa, wamama wanajua kwa mtoto wako enda kukaa siku ngapi? Mbili. Ukisha suluhisha, wape wenyewe nafasi. Mama anakuja pale anaongea, kuna kwenda vipi msichana wangu, kuna kwenda vipi. Na mara nyingi ukitaka kuvuta ndio nyumba yako ikae na ndoa ya mtoto wako izidi kuishi, mara nyingi kuwa upande wa mke wa mtoto wako Hapa nasikia kuna makosa hivi na hivi. Mwamkondo kuja, tushapiga kwanza mimi na mke wako. Nimejua Mwamkondo wewe ulikuja kushtaki ndio, lakini naye nimsikize mtoto wa kike, nimemsikia kuja. Ehe, ni nini? Mimi najua watu wakikaa vikombe vikiwa pamoja lazima vigongane, kuna kwenda vipi? Ndio pale naye kijana ataambua funguka, aseme mama, oh, Kamche siku hizi namuona yuko hivi yuko hivi. Mama atampatia wasia mzuri sana mbele yako. Mama, sisi kuli tulianza na baba zenyu, hatukuanza tukiwa na vituko kama hivi, na haya ni maneno madogo yanaweza suluhisha, sio maneno makubwa. Hata kama ni makubwa kwako wewe kilichokuuma ukienda, lakini mama hakikuonesha si kikubwa mno, amerudisha hasira zako chini. Kwa hivyo ni watu wawili, mkae mwelewe na mtatue. Sisi twataka amani, na kama hakuna mjukuu ambia taki kelele, twataka mjukuu, ndashika mjukuu lini? Pale anatoka na furaha na amerekebisha yale maneno. Rashid, mwelewe mke wako akiongea, jua namna utakaa chini umwambie, na ukiona amezidi vile umekuja umefanya vizuri, badilia ya mke wako. Na wewe mama jirekebishe, kama hapa pako hivyo, wamama hatuendi hivyo, wamama sisi ndio jicho la nyumba.
Asante.
Unaona, tunatatua hapo.
Asante.
Siku zake mbili, ya kwanza amekuja apumzike, sio umharakishe, anakuja mwanzisha makesi sasa hiyo mtakuwa kama mtumia.
Shikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo mama, mwelekezi wetu anatuambia tunafaa kwenda kwenye mapumziko, lakini itakuwa vyema kabla kuweza kupata kauli ya Abdalla. Ametulia sana kabla tuende kwenye mapumziko.
Naam. Asante sana. Mimi nataka kuongezea kidogo tu hapo kusema kwamba tuseme kwa mfano huyu hapa mke wa kwangu. Kuna makosa zingine akinifanyia mimi sifai kuenda kuambia wazazi wangu ya kwamba kumharibia jina.
Shikilia hapo hapo. Mtazamaji, Abdalla mambo ashaweka wazi hapa, anasema
Abdalla, naona umeanza kukomavu.
Wapi?
kwamba yapo makosa ambayo hafai yeye kwenda kuambia wazazi wake mke wake amefanya. Tutakaporudi tutashikilia kwake Abdalla, lakini mwelekezi wetu upande wa pili anatuambia twende mapumziko mafupi, na kwa mbali kabisa namuona Troy ashaingia ndani ya studio. Huyu Troy Kamche ni shabiki mkubwa sana wa Kudzacha by the way. Wacha tupate mapumziko mafupi, tutakaporudi tutashikilia pale pamambo. Namuona Kamche apiga makofi kweli, sijui ataondoka pamoja. Wacha twende mapumziko. Bado fursa unao kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 TV. Nenda pale tuambie ni wakati gani wewe unahisi kwamba hapa yenyewe haikufanyika sawa, mzazi kuingilia ndoa yangu. Hebu tuambie ni wakati gani ambapo mzazi anapoingia kwenye ndoa yako unahisi maudhi. Mtazamaji kwenye Twitter @Kamchemenza, @Mwamkondo, @KBCchannel1TV, na vile vile pia msikilizaji ama mtazamaji kwenye Facebook, angusha maoni yako alafu tutakuwa tunayasoma. Naona tayari mada ishawekwa pale, lakini kabla kuendelea mbele turudi mahali tulipokuwa. Mjomba, kumradhi kwa kukata, Fadhili alikuwa ananipeleka mbio. Haya, fursa ni yako sasa.
Bila samahani. Sasa unajua nilikuwa nasema hivi, mwanaume ambaye ana ulemavu wa kiakili huyo tu.
Ulemavu wa kiakili ni upi jamani mambo? Wewe unajua hapa studioni kumejaa wanaume na unawaambia wanaweza ambaye ana ulemavu wa akili. Ah, Abdalla mambo hujawaambia vizuri.
Unajua
Ama kuja na wachawi sasa, kuja na ulemavu wa akili.
kuna vitu viwili.
Mambo akiwa mmoja wa hiyo. Sasa nafikiri yeye ndio mlemavu mkubwa wa kikosi.
Mama, acha kumtukana Abdalla mambo. Najua kwa sababu waona yanitetea mimi, yatetea kizazi cha sasa.
Si mtukani, si mtukani, twapeleka kulingana na sheria ilipo hapa.
Haya, Abdalla mambo endelee.
Mwacheni. Mwacheni.
Katika maisha ya binadamu tuko na vitu viwili. Mungu aliumba kila kitu iwe viwili viwili.
Kweli.
Kuna mwendazimu ambapo mwendazimu hawezi akaoa akawa na familia, tumekubali. Lakini kuna ulemavu wa kiakili. Ikiwa wewe ni mwanaume na mwanaume kamili na uko na mke umeoa, mkeo akikukosea mbio kwa mama yako, mama huyu mke hajanipikia vizuri, hajui kupika kama wewe, mama huyu mke anarudi amchelewa, mama huyu mke.
At
Nakwambia kwamba Mungu alisema hivi ya kwamba msichana ataachana na watu wao, mwanaume ataachana na watu wao, waende waunganishwe wawe kitu kimoja.
wawe kitu kimoja.
Kwa hiyo sasa wewe umevaa ile kiatu cha baba yako. Mtoto akizaliwa, wakati baba amevua viatu kama hizi zako kiendelea kwa nyumba umeacha, kijana wako yule atazichukua anaanza kuzipima. Wewe unadhani kwamba anacheza, anakuambia baba nipo njiani nakuja, nitakuwa kama wewe. Sasa wakati ashatimia ameoa, inafaa ya kwamba sasa achukue jukumu sasa, yeye ndio wewe sasa, na yeye Ndio Mungu. Maanake Mungu anasema kwamba nimeumba mwanaume kwa mfano wangu. Mwanaume ndio Mungu. Mwanaume analinganishwa na Mungu. Katika dini zote kuna mafunzo kama hayo. Sasa ikiwa mwanaume yeye mkewe anamkosea, mbio kwa shangazi, mbio kwa mjomba, mbio kwa nini, ujue kwamba huyu mwanamke anataka kuishi na hawa milele. Maanake ndoa ni kama nguo ya kanika. Ndoa sio nguo ile unavaa Jumapili pekee yake ama Krismasi. Huyu mwanamke atakaa hapa. Je, atapendana na hawa? Atawachukua hawa vipi? Huyu ni amenunuliwa. Mwanamke ni mali ya kununuliwa kwa sababu umelipa mahali ndiye akaja akaishi hapa. Yeye anakujua wewe, hajajua hawa. Kwa hiyo inatakikana hata kama mkeo ni mbaya, unakaa chini na yeye huyu mwanamke, unamwambia kwamba mke wangu, mwambie maneno matamu, mpatie maneno matamu, uongea na yeye, mpigane, lakini ukienda kule wewe msifie. Saa zingine ikifika Disemba wewe ama ifika utakwenda mashambani, fanya shopping, nunua vitu. Ukifika kule wewe sema mke wangu amekuletea hii kanga mama, mke wangu amekuletea hichi kiatu baba, mke wangu amekuletea hii sukari mshangazi. Sasa pale yeye akienda anaona tu kwamba anakaribishwa, mtoto wa watu ulifunzwa vizuri nini. Hapo ndio inasemekana kwamba unatengeneza boma. Sasa hapo akienda anapata urahisi wa kuishi na wale, maana wanamkaribisha wao pia watakupatia zawadi, mpelekee mtoto wetu. Kufika pale anapigiwa simu, mama umepata kuku, mama umepata mua, mama umepata ndizi, umepata na nini? Sema wananipenda vipi? Sema kwa wewe tulia. Ndoa itakuwa sawa. Ndoa ni watu wawili. Ukiona kwamba imezidi wawili, unaita pastor, unaita katikati, ati pastor imekuwa hivi na hivi. Ikiwa nyinyi wenyewe mmeshindwa, basi hiyo ndoa haipo, imeenda.
Haipo. Haipo.
Lakini Kamche, kuna swala hapa linajitokeza.
Manake nyinyi wawili ndio mwajaribu kuunganishwa, nyinyi wenye mtakaa ndani ya hiyo nyumba wenyewe.
Naam.
Kwa hivyo kama hamtasikizana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, hata akaja nani.
Si mambo ashafika full stop, si tuachie sisi pia tuongoze, twende mtoto wangu. Tandika, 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 tandika jamvi.
Kama ilikuwa kisasi. Haya.
Kuna swala moja linajitokeza hapa mama, kwamba Abdalla amekuja na wazo zuri kwamba endapo nyinyi wawili itafikia hamwezi kuelewana na mmekwenda paka kwa kadhi ama kwa pasta, basi hapa hapana ndoa.
Hapana.
Mmoja akapiga na vigelegele hapa. Lakini mama, kwa nini niende kwa pasta, kwa kadhi, niende kwa rafiki na mamangu huko?
Yuko na shangazi yako yuko.
Usiende kwa rafiki, usiende kwa rafiki.
Ndipo hapo nilikuwa nasema mambo umekuja vizuri, lakini mwanaume ni kipawa mbele cha familia, na anaona ashampima mke wake hasira yake, akaona huyu amekosa, nikiingia mimi mwenyewe kumkanya ama nini, ndio tutakuwa ile ngumi, mwingine anakwenda mochari.
Naam.
Sasa huu mwanaume mwenye kwenda kwa mzazi ndiye atakapati 100%. Manake hasira yake atakwenda kuipoza pale, na ambaye atakuja atarekebisha hasira ya mama kuwe kuzuri, kuwe na shuari. Kwa hivyo kusema kwamba mwanaume mwenye kwenda kwa mama kulalamika ni mwanaume boge, ni mwanaume chuma. Manake anajua saa nyingine ukiona mwanaume anakuja kwa mzazi wake, sio bwege, sio hawezi sema, sio hawezi kalisha mke wake chini, bali ashampima hasira anayo mke wake. Anajua huyu nikimwambia wewe ulivunja kikombe kwa nini, na unaona maisha vile yako, ndio atakwenda kwa unit ya promoshe vyote. Sasa atamfanya huyu mume ainue mkono, ambaye na sisi twataka harusi nzuri, twataka wake waishi vizuri, kueleana. Ndio atatoka ende aseme. Na hapo umekuja vizuri mambo. Anaporudi akileta mzazi asuluhishe, akienda, wewe unatujua tu si wanawake. Kamche atamuuliza, kwa nini hukuniambia wewe mwenyewe? Kwa nini umemleta mamako? Nimemleta mamangu, mke wangu nakupenda na kuheshimu. Nimejua leo nikikwambia hapa hatutalala. Ndaambiwa kalale chumbani kwa watoto, ama nitaambiwa mume gani wewe, na ukifika mume gani utanifanyaje nikirudia? Majibu yetu sisi wanawake, oh, mimi nipige, unagoja. Na mwanaume unajua ambiwe mara tatu, kuna ibilisi pa kofi, ilikuwa siku zake zimefika, ameanguka. Tumekwenda wapi? Hasara kubwa tumeileta sisi wenyewe. Mwanaume si mtu wa kuongea ovyo ovyo, na unapoona mwanaume amefunga safari moja mbili mpaka kwa wazazi kwenda kusema, ni mwanaume anataka nyumba yake idumu, ni mwanaume ule anataka aishi na mke wake, ni mwanaume ataki siri ziende nje ya pale. Kama vile mtoto wangu hapa anasema vizuri, kitambo tufike kwa kadhi, Lazima sisi wenyewe huo umepitia kwa damu yako. Wewe utakwenda kwa mwingine licha kadhi, utasema acha niende kwa mambo, nimwambie siku hizi Kamche bwana tabia yake, unangoja nini? Wako wengi wanawake, si umpe talaka? Hata unachelewa, ungekuwa mimi wewe. Na tayari unajua ukishamwambia mtu vile mwenye hasira, talaka itatoka, talaka itatoka. Kwa hivyo atakuwa amepoteza mke na jambo labda ni lidogo tungetatua. Wazazi waende warekebishe. Ndio maana unaambiwa ukitaka radhi, Mwenyezi Mungu anasema ya kuishi duniani vizuri iko chini ya mguu ya mama yako. Hatukuambiwa baba, tunaambiwa mama yako. Kwa hivyo kila leo unapokuwa na shida, ukimfikia mama, mama atarekebisha, atamwambia babako, babako atarekebisha, atamrudishia mamako. Nyumba itakuwa nzuri na itakuwa buhari buafya. Lakini kusema hii, Kamche amesema vizuri sana. Yeye amesema tu, oh, wamama tuache, aje siku ya kukanda, aje akisikia mimi ni mgonjwa. Mama, hujui mamako fikira yake. Sisi ni wazazi, tumewazaa na dhiki, tumewazaa na shida, tumewapeleka shuleni na shida.
Hatukatai mama, lakini si kwamba hujaribu ndoa yangu.
Lakini sasa ngoja, siharibu ndoa yako. Leo hii mimi mtoto wangu anifanye tena, nimemzaa, nimemlea, badili anipe nafasi ya kuja kwake nimrekebishie, nimuoneshe kwa pikwa hivi, kwa kaanga hivi ya nini?
Mwanzo mama, siku hizi mna hatari, waja kwangu alafu walala na mume wangu, mkwe wako.
Hiyo ni kizazi cha sasa, ndio nyinyi.
Kwa hiyo yapo maneno hayo.
Yapo, sikatai. Yapo, yapo naendelea tena. Unakuja makosa kusema mama, twaanza wafanyikazi wa nyumbani. Usipokuwa mke gangari atakuchukulia mume wako. Kizazi cha sasa. Zamani mzee alikuwa akimwona mfanyikazi akaona kama ni moto, akakaa mbali, hata hawezi mwambia mfanyikazi niletee maji ya kunywa. Utamsikia tu akiitana, mama watoto yuko wapi? Kamche yuko wapi? Aambiwe yuko, nitie. Anakuja namwambia Kamche nataka maji. Ni Kamche atatoa jukumu la kauli yake, nenda nipe maji na jagi, ampe amletee mume wake. Na pale kulikuwa na distance nzuri ambapo pia mfanyikazi anampatia heshima mume wako. Wewe leo wamwalika mama, anakutembelea, anakuja mama avaa skati, msichana avaa skati, mfanyikazi avaa skati.
Samahani nimekuchachawira kidogo. Kuna kitu kimoja pekee yake nataka nini nizungumzie kidogo. Wajua kwa kusema kweli, Kamche nimemuoa. Usidhani ya kwamba wakati ataingia kwetu mama yangu atamwangalia na jicho gani. Manake mtoto wa kiume ni rafiki ya mama yake.
Kweli.
Ijapo atafurahia mwanangu amepata jiko, ndio, lakini kuna kitu wanawake wanayo ambapo hata binti yake mwenyewe aliyemzaa wakati anamjongea baba yake karibu, kuna kile kinyongo. Hiyo ni kitu mwanamke haizi ficha. Sasa wakati ambapo Kamche nimemuoa, nimemleta kwetu, wakati ninaenda kumshtaki kwa mama yangu ya kwamba huyu ni moja tu ama ni kitu kidogo ambacho inafaa nisuluhishe mimi mwenyewe, mama yangu atamwangalia Kamche, kumbe ni zipi ambazo sijaambiwa mimi kama mama. Kwa hiyo mwanangu ndo maana kamekonda, angalia hajui kupikiwa, angalia nani. Sasa kila mara anamsuta Kamche, lakini nikimkinga Kamche niwe na yeye gangari, mama yangu anasema kwamba sasa jamani tutafanyaje? Alishapenda, wacha tumsaidie kupenda. Maanake Kamche ni maskini wa Mungu, amekuja sababu yangu, anajua mimi nini maana ya mapenzi. Mapenzi inasamehe, mapenzi haihesabu dhambi, mapenzi nakwambia kwamba inastiri mtu, ya kwamba unaona kwamba huyu ni mke ambaye mimi ndo nimemleta, ananijua mimi na jinsi nafuata sheria ya Mwenyezi Mungu ni ya kwamba tutaishi na yeye, tutakuwa moja ongeza moja ni moja kwa Mwenyezi Mungu, sio mbili tena. Kwa hiyo Kamche tukikaa naye kwa muda mrefu, mtu akimuona Kamche anasema kwamba na Abdallah, mtu akiniona mimi anasema kwamba tukitembea naye anasema kwamba ule dadako tumekutana na yeye ameenda sokoni, kumbe ni mke wa kwangu. Na hiyo inakuja tu ikiwa kuna upendo. Kwa hiyo Kamche amenikosea, mimi namkalisha chini. Kwa sababu gani? Mimi ndio kichwa cha nyumba, mimi nimevaa ile kilemba cha Mwenyezi Mungu alinipatia. Namwambia kwamba ikiwa hautaki kuishi na mimi, mimi nakwambia toka, mlango ndio ile, uende.
Vita.
Nakuwa kama mwanaume. Lakini zingine za kwenda kusema sema kwamba Kamche amekuwa hivi, Kamche jamani anakuja amevaa mini, kama sipendi mimi namwambia wakati ambapo tunatongozana, namwambia Kamche, mimi sitaki hii mavazi. Ukiwa unanipenda lazima ufuate ile ninavyotaka. Mwanamke apendi ili anatii.
Wasiwasi pia mama huenda ukatokea pale kama mamangu ama kama pengine mamake mume wangu ambaye sasa atanioa hajanipenda tangu mwanzo, lakini hawezi jieleza, manake sasa mtoto wake amenipenda.
Na
Ikatokea wakati mimi nikakosea kule nyumbani, mume akaja akaripoti kwa mamake. Kuna urahisi wa huyu mama kuanza kusema yule msichana nilimwona tangu kitambo si mzuri, badala ya kuwa arekebishe yeye, kwa sababu alikuwa ashanichukia kitambo, yeye asubiri tule nafasi tu kidogo, Rashidi aende akamweleze kwamba mke wangu amenikosea hapa na hapa, na yeye achochee aongeze chumvi. Sasa aseme nini? Huyu msichana hata nilimwona si mzuri tangu kitambo, afadhali tu uachane naye. Ili hali nikosa dogo tu ambalo kama ningezungumza na mume wangu vizuri bila kumhusisha
Kamche.
Ingelitatua.
mzazi, pengine tungelitatua.
Huyo mzazi mwenye kukataa mke wa bibi ati kusema amekuja, huyo si mzazi. Wacha nikwambie Kamche, mzazi yoyote, mama yoyote anataka mtoto wake awe na maisha mazuri, awe ni mtoto thabiti. Tena unapo wewe mtoto wako anapooa akileta msichana, una sifa kwa ulimwengu, kwa wazazi wengine, kuwa mzazi bora. Mimi Kamche, wacha nikwambie sahi, hata unaweza chukua simu upige nyumbani kwangu. Nina mtoto wangu last born, nampenda na ndio wa mwisho kabisa. Yeye mara nyingi hupenda kuja kwangu, na hata akaniambia, mama, nakuja na mke wangu na leo nataka tukae kwako siku mbili. Namwambia karibuni, tunakaa na wao. Unajua, akiinua sauti tu, kwa sababu nampenda mtoto wangu na ashampenda huyo msichana. Alikuja akanambia, mama, napenda huyu msichana, kwangu ndio mwisho na mapenzi yangu yako hapa. Akanambia na watoto wangapi? Kamche, unasikia na watoto wangapi? Wawili. Na yeye mtoto wangu ule mke wake wa kwanza, sasa kina Kamche hawasikilia hawashikiki, alimzalia mtoto huyu mmoja. Nikaambia mtoto wangu, umefanya jambo la busara sana. Wakati yeye alikuwa akingoja nimwambie utaishi huko, umeoa huyo wa wawili sijui. Niliwakalisha wote chini. Mama, watoto wako baba yao yuko wapi? Kwa uzuri juu yeye wewe ni mtoto wangu na mtoto wangu ashakupenda na mimi ni mama, siwezi kataa juu yeye amekupenda, na ambapo mimi nitakataa kose kukupenda, anaweza kosa kuoa.
Mama, muda haunasi.
Una watoto wangapi? Wawili. Watoto wanaishi na nani? Na mimi. Mzazi wa watoto yuko wapi? Mzazi wa watoto mama hajiwezi, sijui nini. Naambia na kwa sababu mimi nakupenda, nimekukaribisha kwa hii familia yangu, sitaki madhara yoyote aje kumpata mtoto wangu. Sasa hapa tuko tuambieni ukweli, tutengeze.
Kweli.
Ehe, saa hii wewe unaweza ambia mume wako achukue watoto, waona nampima, nampenda huyu kijana wako. Kwa hivyo mimi nikaambia, na kila kitu ni mume wako ameandika, nikamwambia hapa kwangu utaoleka, sijakukataza, lakini mambo mangapi nampatia future ya baadaye. Watoto akikua juu ni wadogo, tafuta njia kwa serikali usaidizi, au watoto wawe kwenye mkono wa nani? Ya baba yao. Lakini kwa sababu ni wadogo na mwenzako pia na mtoto wadogo, lea kama mama, wote ni wako, na huyu ni mke, ni mume wako, na wewe huyu ni nani? Ni mke wako. Unaona Kamche, watu waliniona huyu ni mama aina gani? Imagine mtoto wangu alikuwa ana furaha, alikuwa manake mke wa kwanza alimshika mahali na alimuoa.
Mama, umeeleza nukta yako nadhani.
Ehe, sasa mimi Kamche kama mzazi nilisimamia kote, kwa sababu watoto wote mpaka wale wanatangatanga huku mitaani ni watoto, na hii dunia hujui mtoto gani atakustiri. Au naweza mwambia mtoto wangu usioe huyu mwenye watoto, na kumbe wale watoto wanaweza kuja kumsaidia mtoto wangu awe baba bora. Kwa hivyo kama mzazi, mimi sioni ati mzazi mwingine ataondoka aseme. Mimi wakati kukisema, nikamrudia mtoto wangu nikamwambia, huyu ni mke tu umeoa, na ujue wale watoto ni damu yake na damu ya mtu mwingine, si wewe. Nataka uache utoto, nataka uwe kama baba juu ulimpenda na umebeba pembe zake. Ndovu hashindwi na pembe zake. Ukimwadhibu huyu mtoto, Kuwa ukimwadhibu vile huyu wako utamwadhibu. Ukimpigia kelele, mpigie kelele kiasi unajua mamake ataridhia. Na wewe mamake akimpigia mtoto wako kelele, ridhika, kwa sababu ulimpenda huo mama akiwa na watoto wawili. Na kwa hivyo ni wako, muoneshe huyu mtoto wako, mfundishe adabu, hajue tu huyu ni mama na huyu ni mama langu, nikasema.
Kwa kifupi mama, ulichukua jukumu lako kwa ndoa ya mtoto wako ukasaidia.
Alafu tukaja ya pili. Huu msichana kwanza tukiangalia, alinipatia historia yake ndio nikampenda, ni msichana yatima, yani hana wazazi upande hiyo ama huo. Mtoto wangu akija juu kwake, wakati wale tuko nao bado namfundisha, akija juu namwambia bwana mdogo, leo kumekwenda vipi? Huyu ni mke wako ama rafiki yako? Ni mke wangu. Naambia kuna sauti ya mke ya kumwongelesha na kuna sauti ya msichana kumwongelesha ulezi wako. Mpe adabu mbele ya mtoto wangu, mbele yake. Namwambia mpe heshima yake.
Mama yatupa mfano wa kisa kilicho hai, lakini muda haunasi, nadhani tumebaki na dakika za kuhesabu.
Mpe heshima yake kama mama.
Mama, niruhusu nikukate kauli.
Unaona sasa, wacha nimalizie hapo mwisho. Maisha yao ni nzuri, ndoa yao ni nzuri. Ule msichana akipata kitu tu anajua mimi ndio mama mzazi, hata niiti mama ya kijana. Na kijana naye akikosewa, mimi humwambia rais, wasichana wa sasa wewe huwezi mrekebisha kwa sababu wanarekebishwa na mitandao. Kuja kwangu nieleze. Na mimi mara nyingi ukaa nao chini kikaoni, tunakunywa chai, tunaeleza. Akintilia mimi chai kwanza, namwambia mimi ni mama, mpe mke wako.
Mama, nukta yako shaisema. Mama Mkondo, tupe jumbe, naona kuna jumbe kadhaa hapa.
Naam. Mtazamaji, kuna baadhi ya arafa hapa ambayo mmezituma, labda nitazipitia tu kwa haraka haraka. Namwona Ben Troy Njuo upande wa pili, atuambie hebu nyinyi malizeni na mambo yenu. Aya, kuna moja hapa anasemaje katika ujumbe wake kwenye mada yetu? Naona kuna jumbe hapa
Niko na huyu Neston Namisi Ray anasema wazazi wana nafasi katika maisha ya wanao kwa kila wanalohusika nalo, haswa ndoa, watoe wasia na mwongozo pia.
Naam. Yes. Mwongozo.
Reji Mwangi anasema kwanza mzazi wa msichana hafai kufuata mahali amemwoza mwanae. Sasa Reji, tuko na wewe hapa, tuko sawa na wewe, nakubaliana.
alafu kuna mmoja hapa anaitwa Arab Beta anasema kwamba mzazi baba anahusishwa tu kwa minajili ya kutatua mgogoro ulioko baina ya mwanawe, bibie na mother in law. Cha muhimu zaidi, mkishafunga ndoa, have some limits on how you relate with parents, create your own empire for them, they do have their.
Sijamaliza hii ya Reji Mwangi amesema kwanza mzazi wa msichana hafai kufuata mahali amemwoza mwanawe, maanake anasema kwanza atazoea kuja hata mume wa msichana wake akiwa atakuja kucommand vile msichana wake ataishi kwake. Unaona, unapata hata mwanamume haheshimu wazazi wa msichana kwa sababu ya mazoea. Yeye anasema my situation right now, kumaanisha alipeana nafasi nyingi kwa mzazi mpaka ameingilia ndoa mpaka sasa ni kama.
Nyingi kwa wazazi aka.
Langat Barnaba anasema nikiwa Emurua Dikirr Narok, wazazi wako na haki ya kuingilia ndoa kwa mawaidha inayostahili. Wanaume mkae na hekima, msije mkadharauliwa. Ni Langat Barnaba, Emurua Dikirr Narok.
Kuna mmoja hapa anaitwa Amina Ali anasema kwamba mzazi ana nafasi yake katika kutoa ushauri na nasaha, ila akakokoteza, ila asichunguze wala kujihusisha kwa lile asilohusishwa. Heshima mzazi hupewa akijua majukumu yake na si kufanya kupitiliza.
Amina amekuja upande wangu, nashukuru sana. Nusu sekunde, sijui kufunga tu nusu sekunde, mama nawe nusu sekunde, usipitishe mama.
Sawa sawa.
Naam. Mimi naweza kusema kwamba cha msingi ya kwamba mwanaume ajue ya kwamba wakati ambapo ameshaoa awe akijua yeye ndio kichwa cha nyumba, apende mke wake na asiwe kila mara kukimbilia nyumbani ama kwingineko kwa marafiki zake kuuliza mawaidha akuja atumie kwa nyumba yake.
Na mzazi pia asijiingize ambapo
Haswa mzazi pia apewe, atakuwa na wakati wake, nikiisha awakabidhi mamlaka, aseme basi akitajika tu aone kwamba hapa nitamfanya hivi, mwende hivi, lakini sio kuingia sana, ili na wewe pia, yeye pia awe na heshima kivyake na pia awe na heshima kivyao. Naam.
Mama, nusu sekunde.
Mimi ningependa kusema sisi wazazi, wewe ukishazaa sio mwisho wa kuzaa. Hata mtoto wa kike akiolewa wala wa kiume akioa, kuwa nyuma yao, Wapangilie. Sisi ni wazazi, tumetoka mbali na tunajua kujipima. Tutengeze sisi wazazi timetable yetu ya kutembeleaga watoto wetu. Toa taarifa kabla. Ukiambiwa si mwezi huu ni mwezi ujao, vumilia. Ukifika nenda utengeze, usibomoe.
Mimi mtazamaji, nitamalizia kwa nukta hii muhimu. Wazazi, kama mnaniangalia kwa sasa kupitia Kudzacha, ndoa ya watoto wenu haiwahusu. Kile kitu ambacho kinawahusu aidha ni wewe mtoto wa kiume, nenda kwa babako ama kwa mamako, angalia mapungufu yako, muulize mzazi wako, mama, mimi toa, usijitoe mfano wa ndani ya nyumba yako, toa mfano kwengine, mpe mfano mwingine, mama hivi mwanamume hivi na hivi, baba hivi mwanamume, ili wewe ukirudi yale makosa ulionao uyasuluhishe, kwa sababu hata dini ya Kiislamu inatuambia kamche wewe kama ni mke wangu una haki ya kunisikiliza mimi kuliko wazazi wako.
Una mama
Mzazi wako ni mgonjwa yuafa, kamche, lakini mimi nikikwambia usende, usiende, kwa sababu nina uzito fulani. Kwa hiyo jamani, ndoa ni siri ya watu wawili. Nishamaliza mimi kamche.
Siri ya watu wawili. Mwamkondo ameizungumza vizuri ama ameisema vizuri, akasema wewe kama waona una shida ama mapungufu kwa ndoa yako, angalia ndoa ya wazazi wako ilikuwa vipi, kisha ujirudi ujiangalie wewe mwenyewe, uangalie mimi ninakosea wapi. Sasa makosa ama bahati mbaya ni pale kama ndoa ya wazazi wako haikuwa sawa. Mwamkondo, sijui kama ulikuwa unalenga afanye vipi, maanake kama nitaangalia ndoa ya wazazi wangu na haikuwa sawa, na mimi yangu pia yaenda segemnege, na ni lazima niangalie walichopitia ndio nirekebishe yangu, alafu kule kumbe hakuendeki, Mwamkondo.
ndio kuporomoka.
Lakini mwisho wa kwisha, wewe kama umeoa, kama mume umeoa na mke umeoa, mjue ndoa ni ya wawili. Akiingia watatu tu patakuwa na dosari. Manake hamjua, mama baba hajui mulipendana kwa sababu gani, hajui mnavyoishi mwaishi vipi na malengo yenu kwa ndoa ni yepi. Sasa mtazamaji, jumbe tumezipata ni nyingi, lakini tuna imani kwamba umejifunza mawili matatu. Sisi kazi yetu hapa ni kukutoa taka tu masikioni uweze kuamua kama utakwenda upande wa kina mama na Rashid, lakini Mwamkondo nimemwona amerudi upande wangu baadaye baadaye mwisho mwisho. Ama utakuja kwa Kamche, mtoto wa kizazi cha sasa. Upande wa pili wa studio, Ben Troy Njue ameshafika. Atakuwa anafanya mazungumzo tu kuhusiana na ile zoezi ya jana ya kuwaapisha mawaziri mbalimbali. Kumbuka leo wengi wao wamesema kwamba watakuwa wanachukua nafasi katika zile ofisi walizoingia. Lakini Troy, hujambo asubuhi ya leo?
Waambaje?
Nilijua tu hilo ndio neno la Kiswahili ambalo Troy alijua tu.
Nayafahamu kadhaa na naunga Mwamkondo mkono.
Aha.
Wazazi wajipe shughuli. Mimi nina experience.
Mi shabiki yako leo nakupa X kubwa.
Aya, shukran Troy, twaupisha usukani huu upande wako. Sijui kama umewaandalia yepi watazamaji wetu, manake mimi kwa niaba ya kikosi kizima kilichokuwa hapa, waliotupiga picha na sisi tuliokupatia mawili matatu, mtazamaji Rashid Mwamkondo, Mama Maliwaza Abdalla Mambo, mimi ni Kamche Menza, niruhusu tu nirushe usukani huu kwake Troy. Sijui kama umetuandalia nini Troy, lakini kutoka kwetu hapa kikosi cha Kudzacha hatuna la ziada. Kwa heri.